Mpira umejaa safi, wanakwenda wanateleza, anakwenda mpira ule.
Karibu kwa mara nyingine tena katika Sports AM. Hivi sasa unafahamu fika kwamba ni ule wakati ambao tunaungana na wataalamu wetu, wachambuzi wetu waweze kutueleza nini ambacho wamekiona wao katika jicho lao la utaalamu kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo imechezwa. Na kubwa zaidi hii leo tunatazama ngazi ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia tunatazama Kombe la Shirikisho barani Afrika. Nasongelya Kilyinga niko naye hapa, Clecence Kunambi sambamba naye Ramadhani Mbwaduke. Habari za asubuhi na karibuni tena jamani.
Salama.
Si wazima, hofu kwako.
Shukrani sana, mimi namshukuru Mungu ni mzima. Ali Kamwe nilikuwa niko naye hapa na kuna swali akaniuliza, akauliza hivi, wewe Moses ulifurahi kilichotokea jana? Yani ulifurahi kuwaona wale Raja Casablanca kile kiwango walichokionyesha, ama ulihuzunika Simba kufungwa? Ila kwenye kuhuzunika Simba kufungwa alipaacha, yani hakutaka kumalizia neno Simba kufungwa, alipaacha, au ulihuzunika? Nasongelya, wewe ulifurahi jana kwa yale matokeo ama ulihuzunika?
Oh, ukiwa Mtanzania huwezi kufurahi.
Huwezi kufurahi.
Ni kwa sababu ni mashindano ya kimataifa na timu ya Simba ilikuwa inawakilisha nchi.
Kwa hiyo huwezi kufurahi.
Huwezi kufurahi kwa matokeo.
Jawabu lake wewe hujafurahi.
Naam.
Clecence, wewe ulifurahi ama wewe hukufurahi
Timu ya nchi Simba inawakilisha taifa.
timu ya nchi? Kwa hiyo hukufurahi.
Tunacheza na wageni. Napenda Simba ishinde, napenda Simba ishinde. Kwa hiyo so obvious.
Yeah.
Mbwaduke, wewe ulifurahi ama hukufurahi?
Yeah. Timu yoyote inawakilisha taifa, ndio maana inawakilisha Watanzania. Tanzania lazima mwe nyuma. Ndio maana unaona Amiri Jeshi Mkuu, Madam President amepledge milioni 5 kwa kila bao. Asa utakuwa mtu wa ajabu kidogo, unatoka public unasema nimefurahi Raja kushinda, basi itabidi tutilie shaka uraia wako wakati mwingine. Ni wawakilishi wa nchi, kwa hiyo huwezi kufurahia kilichotokea, huwezi.
Kwa hiyo huwezi kufurahia hilo.
Yeah.
Sawa, huo ni ukweli ambao utabaki hivyo.
Yeah.
Young Ali aliniambia kwamba yeye ana furaha zake tatu, lakini bahati nzuri sana, licha ya kwamba hilo swali aliniuliza mimi, hata yeye mwenyewe katika furaha zake halipo. Si umenielewa?
Yeah.
Yaani katika furaha tatu alizozitaja hajafurahia, hajataja kwamba amefurahi wawakilishi wa nchi kupoteza, katika maana hiyo ya wawakilishi wa nchi. Katika suala la utani wa jadi, hilo ni eneo jingine ambalo Simba na Yanga ama watu wote ambao ni watani wa jadi wana namna yao ambao wanaishi maisha yao.
Maisha.
Yeah.
Yani kweli.
Tuanze kutazama kiufundi kile ambacho kimetokea jana, Simba wakipoteza kwa jumla ya mabao 3-0 mbele ya Raja Casablanca katika uwanja wa nyumbani. Hatoki mtu kwa Mkapa imeshindwa kufanya kazi. Do or die pengine inaweza ikaja. Tunakumbuka Simba wakati fulani baada ya hatoki mtu, hatoki mtu, hatoki mtu, wakawa katika hali ngumu, wakaja na do or die. Na nakumbuka do or die ilikuwa imetangulia kabla ya hatoki mtu kwa Mkapa. Baada sasa ya do or die na series ya ushindi kwenda, baadaye ndio ikaja kwamba hatoki mtu kwa Mkapa. Clecence, nianze na wewe. Nini ambacho kimeikumba Simba jana mpaka kupoteza kwa mabao 3-0 mbele ya Raja Casablanca, Simba wakiwa nyumbani?
Kwanza tutaweza kuzungumza maneno mengi sana unaona kuhusiana na mchezo wa jana, na sababu zinaweza zikawepo nyingi sana, lakini sababu ya wazi kabisa ambayo unaweza ukaiona na ukaisimamia, unaona ni ubora mkubwa waliokuwa nao Raja Casablanca kulinganisha na Simba. Toka mwanzo wa mchezo mpaka dakika 90 ya mchezo. Labda niweke kumbukumbu sawa tu. Raja Casablanca jana imekuwa timu ya kwanza kutoka nchi za Kiarabu kuifunga Simba Tanzania, katika ardhi ya Tanzania. Simba haijawahi kufungwa na timu yoyote kutoka Uarabuni katika ardhi ya Tanzania katika mashindano iwe ya klabu bingwa Afrika, Ligi ya Mabingwa Afrika au Kombe la Shirikisho. Simba haijawahi kufungwa na timu yoyote kutoka Uarabuni. Sasa Raja jana kashinda na ameshinda kwa magoli 3.
Kwa hiyo tunaweza tukachambua tukaeleza hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku unapokutana na timu ambayo imekuzidi ubora, tactics, mbinu nini, yani ufundi, mbinu nini za kocha, wachezaji huwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo nikielezea kwa ujumla wake, mimi nafikiri Raja Casablanca jana walikuwa bora. Nafikiri kuna kitu cha kujifunza pia hata kwa wawakilishi wetu Simba na Yanga. Sasa tunapokuja kwenye swala la uwekezaji, signing of quality players, wachezaji ambao wanaendana hasa na hizi kaliba za mashindano makubwa ya aina ile. Sisemi kwamba Simba labda wana wachezaji sio sahihi sana, wana wachezaji wazuri, lakini inabidi twende mbele zaidi. Ubora, tofauti ya ubora kati ya kikosi cha Simba, tofauti ya ubora wa Raja ndio iliamua mechi ya jana.
Nasongelya,
Naam.
Simba anakufa 3-0.
Yes.
Umemsikia Clecence kile alichosema, quality ya wachezaji, technical bench imeamua mchezo wa jana.
Quality.
Kwako wewe jicho liko wapi?
Siko mbali sana Kunambi, ubora wa Raja Casablanca hakuna no doubt, lakini kuna mapungufu pia yalionekana kwenye squad ya Simba jana ambayo nayo yanaweza kuwa yanachangia, kwa sababu timu inaweza kuwa bora, kwa sababu Simba imeshashinda na timu bora hizo hizo Al Ahly ambayo ni record champion wa klabu bingwa, ameshampiga hapa siku za karibuni mara mbili goli 1-1, pamoja na ubora wao wote, lakini Simba kuna kitu walienda extra mile, wakashinda zile mechi.
Hiyo Champions League
Lakini kwa jana uliona kuna pungufu kidogo walikuwa nao kwenye squad yao, namna walivyoanza mchezo walikuwa kwenye tempo ya chini kidogo, waliwaruhusu wale waje kwenye eneo lao kidogo, ili kama iliwatoa mchezoni, na tatizo lao kubwa lilikuwa kwenye midfield, kwenye ile double pivot ya Muzamiru na Ismail Sawadogo.
Sawa dogo.
Haikuwa pattern yao haikuwa vizuri sana, kwamba walikuwa wanachelewa kufika kwenye matukio. Hata goli la kwanza unaliona ni Sawadogo alichelewa kufika kwenye ile tukio, light kwamba ange sprint na yule akamdisturb kidogo, na defense ya Simba ikawa kama imekaa kwenye mstari hivi, akawa amemlazimisha sasa Inonga aje afanye jukumu ambalo si la kwake, kuja kudisturb, aka create chance kule na kumwacha goalkeeper akiwa exposed.
exposed,
Manula akiwa ameshakuja mbele kidogo, jamaa akawa na muda wa kuchagua engo apige engo gani. Ilitokea kwenye midfield. Ingekuwa na midfield kidogo wanao harass, wana harass wale opponent, maybe isingetokea. Na baada ya kuconcede ile goli, Simba waliona kama ni tayari mlima mrefu, hakuweza tena kurecover mpaka second half ambapo walikuja Jonas Mkude kidogo pattern yake na Muzamiru Yasin pale kwenye midfield ili click, lakini walikuwa late kwa sababu walikuwa wanaenda kuwa press sana wale, na ilikuwa inaonekana hii hatari, wana press sana kwenye eneo lao, afu wanakuwa exposed kwao, na ndivyo walivyo concede magoli. Wakati wanashambulia wale wakaja wakapiga goli la pili dakika ya 83.
counter attacks
Wakati Simba mawazo yote yapo kwenye kusawazisha, walikuwa wanaamini kabisa kwamba tunaweza kupata goli la kusawazisha, at least tutoke na point moja. Wakawa exposed huku nyuma, wakaconcede magoli mawili ya haraka haraka. Kwa hiyo unaona ni pamoja na quality ya Raja tunayozungumza, lakini weaknesses, some weaknesses unazozipick kwenye squad ya Simba ambayo inabidi warekebishe.
Raja, lakini kuna udhaifu
Unaweza kusema, unaweza kuwasamehe kwa sababu maybe hawakuwa na kwa hiyo midfield hakuwa na Mkude muda mrefu kwenye squad. Maybe kocha akaogopa fitness yake na walimpoteza kiungo ambaye huwa wanamtegemea sana kwenye mashindano haya,
Kanuti.
Kanuti ambaye anacheza vizuri sana kwenye ile pattern ya pivot kwenye midfield. Yawezekana hilo ikawa ni tatizo. Maybe bado wana mechi tatu nne za kucheza, nne, na nafasi bado ipo, wasikate
Nne.
nafasi bado ipo.
tamaa. Naam.
Mbwaduke,
Yeah.
quality ya Raja dhidi ya quality ya Simba.
Ndio.
Clecence amepointi hilo. Kilinga amesema hayuko mbali sana na hili, lakini pia mbali ya kwamba Raja wana quality kubwa, lakini pia Simba walikuwa wana udhaifu katika baadhi ya maeneo. Jicho lako wewe.
Kwanza nakubaliana na statement zote hizo, lakini tunapozungumza Simba walikuwa na udhaifu, ule udhaifu hawakutaka, wamelazimishwa na quality ya Raja. Hapa lazima tuelewane vizuri. Unajua katika football matokeo yote yanatokana na makosa fulani. Hasa makosa unaweza ukawa unakosea tu mwenyewe, lakini unaweza ukalazimishwa kukosea. Raja walikuwa very smart katika kila eneo uwanja mzima. Wakati mwingine mpaka mimi naona kama najifeel guilty kupoint kidole labda kwa mchezaji as individual. Uwanja mzima kote, kuanzia goalkeeping mpaka mtu wa mwisho center forward, Raja walikuwa top. Na hapa ndo tuanze kuheshimu viwango vinavyotolewa na CAF kuhusu ubora. Tunazungumza Raja, ujue ni klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Yaani jana pale zinakutana, Raja namba 3 ina pointi 41, Simba namba 12 ina pointi 25. Kwa hiyo kwenye makaratasi ndo iko hivyo. Japokuwa uwanjani vitu vinaweza kuwa tofauti, lakini uwanjani imethibitika hivyo. Unaangalia kikosi cha Raja, yule goalkeeper yule unayemuona yule Anas Zniti ndo kipa bora wa ligi namba 1 barani Afrika ya Botola. Yaani yule ndo kipa bora katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Botola, ligi kuu ya Morocco. Unazungumzia Jamal Harkas, yule miongoni mwa masenta baki wawili, mabeki wa kati, ndo mchezaji bora wa CAF katika wiki ya kwanza makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani yeye ndo mchezaji bora.
Namaanisha mchezo wao wa kwanza walipocheza.
Zote mechi zote za CAF.
Wakati Simba anapoteza na Horoya, wenyewe wanashinda dhidi ya Vipers. Kwa hiyo kwa kutazama hizo mechi zote za mzunguko ule.
Taja na mechi nyingine. Zile Al Hilal wamepigwa na Mamelodi nini zote, Ahli wamecheza nani, lakini mchezaji bora ni yule Harkas.
Naam.
Umeshaona? Yule dogo alikuja kuingia, kacheza dakika 14 tu, kapiga mashuti matatu, kafunga bao. Ana miaka 21, ndo nahodha wa timu ya Olympic ya Morocco. Anaitwa Soufiane Benjida. Umeshaona? Yeye ndo mchezaji bora wa ligi kuu ya Morocco chipukizi msimu uliopita. Ndo tunazungumza wachezaji hao. Umeshaona? Haya, tunazungumzia Mohamed Zrida, ni contender katika wachezaji bora watatu waliokuwa wakiwania tuzo ya uchezaji bora ile yenyewe sasa, ile main MVP ile ambayo hapa msimu uliopita alikuwa Bangala.
Ndio.
Sasa yeye alikuwa ni miongoni mwa, alikuwa anatokea kule kushoto. Yaani nakutajia tu baadhi ya wachezaji. Unazungumzia Zakaria Habti the King, ni fundi wa, ana viladha vya Kibrazil kwa kucheza. Morocco nzima wanamuita the King. Sasa aina ya wachezaji hawa unakutana nao, unakutana na kuna mchezaji Mokaddem, Ismail Mokaddem, wamemrecruit, wamemchukua msimu huu tu ndo anacheza. Msimu uliopita ametoka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa RS Berkane. Wao wamempocha, wamemleta kuongezea nguvu pale. Ukishaanza kuwajua wachezaji hao ukiwataja kidogo unaanza kujua hapa tunazungumza nini. Tukienda kiufundi, wale kwa kawaida wanatumia mfumo wa 4 1 3 2. Huyu mmoja wao anamtegemea hapa ni Roger Ben Boris Ahulu, Mtogo aliyezaliwa Ivory Coast. Yule tall hivi ana futi 6 plus, anacheza mbele ya mabeki wanne hao. Lakini huu mfumo huwa wananyumbulika at any time t unakuwa 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2 diamond, 4-4-2 flat, wanafanya wanavyotaka kulingana na mechi inavyokwenda, kwa sababu yote ipo kichwani mwao na wameimaster katika kucheza. Sasa washai study Simba inachezaje, wakaiachia katika maeneo mengi, lakini wao wakaangalia maeneo mawili tu kwenye final thirds zote mbili. Yaani wao walikuwa wazuri kule kwa Manula, walikuwa wazuri huku kwa kipa wao Ziniti. Ndio maana unaona mashuti wamepiga mengi zaidi 11, wakati Simba wamepiga 8, lakini ndio maana katika mashuti hayo 11 wamepiga 6 on target. Umeshaona? Simba wamepiga 3 tu on target. Na tena kwa shida shida, na hayo mawili alikuja kupiga Jabaleke. Kwa hiyo kiufundi, yani hata kuchambua unapata shida, ni kwa sababu kote kote wale walikuwa on top, on top, on top. Labda sasa tunaanza kuangalia small small details ambazo zinaweza kufanywa kazi. Moja, age nayo ina nafasi yake katika mchezo ambao unahitaji intensity kubwa. Ukiangalia age, maana basi tunatafuta visababu vile vya ufundi, mimi nimeviweka kando kwa sababu wale wako juu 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 mno, kila kitu wapige pasi vipi, ndefu ipigweje, fupi, wa counter huko nashindwa cha kujadili kwa sababu kila kitu ako on top, on top, on top. Ndio maana nasema naenda kwenye mara mwingine sije sasa wameacha anakuja kwenye umri na utaje huko kwa sababu kule nakosa cha kusema. Raja wako juu far above kwenye mechi ya jana. Kwenye umri una nafasi yake kidogo pale katika game inapokuwa intensity kama ya jana.
Ukichambua golikipa wao ndo mkubwa kuliko wote na miaka 34, lakini ndo kipa bora, na unajua kwenye nafasi ya goalkeeping umri sio issue sana.
Sio issue sana. Tumemwona Gianluca Buffon, yeah.
Yes.
Juma Kaseja.
Wengi dunia nzima hiyo, umeshaona eh? Namba 2 unamzungumzia Abdesamad Badawi, wamemrecruit juzi juzi tu, ana miaka 23. Yuko energetic, ana nishati ya kutosha. Namba 3 yake pacha wake naye ana miaka 23 kama yeye. Hapa tunamzungumzia Mahmoud Bentayg. Hapa katikati hapa unakuta mapacha wawili wenye miaka 27 wote. Hapa tunazungumzia Ismail Mukaddem ambaye ametoka kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika msimu tu uliopita, alafu yupo na Harkas Jamal ambaye zamani alikuwa striker. Kwa hiyo sasa hivi ni beki, anafunga sana hata mechi dhidi ya walioamaliza dhidi ya Vipers. Yaani yeye ni beki amecheza pasi 72 katika ile mechi iliyopita. Jana alijilimit amecheza pasi 17 tu kwa sababu ya mfumo walioamua kuchukua, wakawasusia mpira Simba. Mpira wamiliki Simba 62%, lakini ambao hauna faida, wanacheza katika maeneo ambayo hayana madhara. Hao wana miaka.
Samahani kidogo.
Yes.
Yaani hapo uliposema tayari umetoa jibu la swali ambalo nilikuwa nataka kuliuliza kwa sababu watu wengi walikuwa wanalihoji. Kwa nini Simba alikuwa na possession kubwa lakini still amefungwa hivyo? Nafikiri sasa jawabu lake ndio hili.
Katika soka la kisasa kuna aina nyingi za kucheza, mojawapo ni yani unamwachia mtu possession ili kusudi aingie kwenye mfumo wako. Na ama kidogo nakupa mfano. Morocco hao kilichowapeleka fainali ya kombe la dunia timu ya kwanza barani Afrika ni pamoja na staili chini ya mwalimu Regragui. Alikuwa wanafurahi mno mno kwenye mechi, nyinyi mmiliki mpira moja sana, mmiliki sana sana, wanakuwa chini kabisa. Pili, mwende sana kwenye flanks, mpige crosses. Kivipi? Mnapomiliki sana manake mna create nafasi za kutosha pia. Yani ile weakness ambayo siku nyingine ndio ilikuwa inachukuliwa kwenye tafsiri ya mifumo. Sasa wao ndio wameifanya ndio fursa. Yaani ukimiliki ndio wanaburudika kabisa. Alafu akiupata wakati unapiga flanks, ukipiga cross ndio umewaanzishia mashambulizi kuja kwao, kwa sababu pale wana watu wa futi 6 kwenda juu, kina Agedi Naef, kina Romain Saïss. Nazungumzia kwenye kombe la dunia. Ndio maana wamecheza na Spain. Spain wamiliki mpira 75%, walicheza dakika 120. Spain shot on target 2 tu dakika 120. Alafu wakaja kufungwa kwenye matuta. Ureno alimiliki 73%. Crosses nani kwenye flanks wameenda kupiga mipira 32. Yaani Morocco mpaka wanafika, nataja tu hapa mfano, mpaka wanafika ile nusu finali wamepigiwa crosses na set pieces 163, lakini goli wamefungwa moja la kujifunga wenyewe na lingine ndo walifungwa kwenye open play. Kwa hiyo ina maana wanaonyesha yani wao ndo wanaburudika zaidi, ukifanya vile ambazo tunaona ndo quality za ubora kwenye mechi, wao ndo wanataka wamewekeza huko. Kwa hiyo wakati mwingine anakususia tu mtu miliki, lakini kumbe unavomiliki unajipa madhara mwenyewe.
Unajipa madhara mwenyewe.
Ndicho alichofanya. Umeshaona? Naposema age nimeendelea hapa, ana miaka 27. Mkubwa ni yule Roger ana miaka 29, alafu kuna Mohamed Al-Makahasi ana miaka 28. Wengine hapa yule Habti miaka 25, Zrida 24, Yunis Buzuk miaka 26, yule alokuja kuingia dogo miaka 21, timu ya vijana. Umeshaona? Kwa hiyo pesi na waruhusu. Angalia Simba. Simba mdogo kuliko wote. Jana kikosi kilichoanza, Pape Sakho 26. Mwaka huu atatimiza 27. Anayefuatia Sawadogo Februari 28 anatimiza miaka 27. Yaani ndo wadogo wa Simba. Alafu Manula ana miaka 27. Kapombe 31. Kushoto nani? Shabalala 28. Inonga mwaka huu anatimiza 30. Umeshaona? Haya. Nani?
Josh
Joash ana 30. Chama 31. Boko 33. Mwingine nani?
Mkude,
Mkude 30 alikuja kuingia. Aliyekuja kuingia mdogo kuliko wote na ndo alipiga shots 2. Jabaleke ana miaka 21. Usiniulize. Huo ndo utaratibu katika soka. Ana miaka 21. Ila mwaka huu atatimiza miaka 22 mwezi Aprili. Sasa ukiangalia tu hapa kwenye makaratasi, umri wa kwenye makaratasi, inapokuja hii inasema game kwenye intensity mnaweza mkaathirika kwa kiasi fulani, japo sio 100%. Yaani umri peke yake haiwezi kuwa kigezo, lakini una nafasi yake. Haya ndo madogo madogo naweza nikayaona, lakini masuala ya kiufundi wale wako vizuri, ila turudi ukweli kwamba ile ndo timu namba 3 kwa ubora barani Afrika.
Afrika.
Kile walichokionyesha walideserve, hata wakati wanapangwa makundi kwenye makaratasi wataofuzu Raja namba 1, alafu kwenye makaratasi inatakiwa ifuatie Simba, kwenye makaratasi Horoya ambayo ni namba 13 nyuma ya Simba, alafu Vipers ni namba 35. Kwa kile kilichotokea sio story.
Isipokuwa tu story, kwa sababu Simba katika misimu mitano iliyopita walishacheza mechi 23 pale, wameshinda 18, sare 4, wamefungwa moja tu na Jwaneng. Alafu waliowafunga ni pamoja na timu ya Al Ahly ambayo ni namba 1 kwa ubora barani Afrika, inaizidi hata hii Raja.
Raja Casablanca.
Labda ndo maeneo ya kusema, lakini kiukweli mimi naona uzito kutaja. Kuna watu jua wameanza tu na damu ya kunguni kama sawa dogo kidogo tu, sawa dogo, sawa dogo, lakini pale ni timu nzima kwa jana. Utamjadili moja moja kweli wana mistake, lakini overall timu yote ilipata tatizo jana. Ukutana na watu ambao wako kwenye uwezo wa juu. Cha msingi wasianze kunyooshana vidole, benchi la ufundi wasiingie kwenye mjadala wa kishabiki kuanza kupoint point wachezaji, wafanyie kazi, kwa sababu katika hatua ya makundi Simba wenyewe ni wazoefu. Kufungwa mechi mbili sio issue, kwa sababu una mechi 4 unatakiwa kama wewe na huko nako ukafanya hivyo hivyo, kwa sababu Simba msimu uliopita, hata msimu kabla msimu uliopita, wamethibitisha wanao uwezo kupata matokeo away kwa timu ambazo sio aina ya Raja. Walishafunga AS Vita, alifunga goli Chris Mugalu kwa penati, walishatoa sare suluhu dhidi ya Al Merreikh.
Naam.
Hivi karibuni washashinda Wanyasa Big Bullets 2-0, washashinda kwa Diagosto. Michuano hii bado asivurugikiwe, mechi 4. Msimu wa 2018 19 Simba kwa pointi 9 tu za kwa Mkapa walifuzu wakaingia robo 18 19. Sasa hapa tunazungumzia mechi 4, maana mechi pointi 12 ziko mkononi. Wafanye mikakati sasa ya namna gani katika hizi 12 wa in wapate at maximum. Wale usipate 12, lakini inaonyesha michuano hii ukipiga 9 plus unaweza uka qualify. Hiyo ndio ile lengo. Kufungwa daraja wasivurugu, ni timu bora, imethibitisha ubora wake.
Nasongelya
Naam.
kuelekea kufika katika hatua ya makundi, Simba walifanya vizuri sana.
Naam.
Mbwaduke ametoka kutoa mifano ya matokeo bora waliopata away, waliwafunga Petro de Luanda
Na Nyasa Big Bullets.
na Nyasa Big Bullets.
Di Agosto sio Petro.
Di Agosto, asante.
Di Agosto is not Petro, yes.
Huu mwendelezo kwa nini mpaka hivi sasa umeshindwa kuendelea? Huu ni mchezo wa pili Simba anapoteza. Amefungwa mchezo wa kwanza na Horoya 1-0, amekuja kufungwa jana na Raja Casablanca mabao 3. Mbwaduke ametuambia kitu ambacho tunakubaliana naye pia. Raja ni watatu kwa msimamo wa viwango vya timu bora Afrika.
Yeah.
Pengine hiyo inaweza ikawa inatuconsole, inatufariji kwamba bwana sawa, unapomsifu babako anajua kukimbia, unamwangalia na
Inatupa picha.
Anayemkimbia.
anayemkimbiza. Sawa, anayetukimbiza sisi mbio zake ni kubwa sana kuliko sisi wenyewe. Hiyo inaweza ikawa inatufariji. Lakini nataka kufahamu kiutaalamu kwa nini hapa ni kama kuna kitu kimekuja ghafla hakijakaa sawa. Ni kwa sababu ya kubadilishwa kwa mwalimu? Ni kwa sababu ya maingizo mapya ya wachezaji? Ni kwa sababu gani hasa Simba imeshindwa kuwa na mwendelezo wa kile ilichokifanya kuelekea katika hatua hii?
Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa ni cross cutting, yani mambo mengi. Kwanza kabisa zile ni hatua za awali. Unakutana na squad ambazo hazina, sio strong, zenye ubora kama unazokutana
So strong in kama unazokutana
Chujo.
nazo.
nazo katika hatua hii.
Zile ni hatua za mchujo. Unakutana na watu wako Nyasa Big Bullets, ni watu ambao wako kwenye rank ya chini kidogo kupita wewe. Amesema hapa Rama kwa ile hii Raja ni timu ya tatu.
Ya 12
Simba kwa pointi zake 28, unaona iko juu kidogo ya Horoya, si?
ya Horoya
Yeah.
Kwa hiyo unazifuata pia hizo statistics za ranking.
Imezidi Horoya pointi 1.
Kwa hiyo wale waliocheza nao Big Bullets na
Di Agosto
Di Agosto.
Agosto, nafikiri Simba wako juu yao. Kwa hiyo ilikuwa ni wao ni favorite. Sasa unapokuja huku unakutana na reality check, wako juu yako either sasa wako chini, mnapishana kidogo, wanapishana kidogo na Horoya.
ama wako chini yako, lakini immediately behind you.
Kwa hiyo ni battle ambayo iko 50-50. Kwa hiyo kwa msingi huo kama ulivyosema, unaweza ukawapa huruma kidogo Simba. Ile kinachokuja ni kwamba Simba alishatengeneza imani kwamba pamoja na kwamba tunakutana na mtu ambaye kwenye ranking yuko juu, Al Ahly tumeshampiga. Ndio hiyo imani watu walikuwa wanatembelea nayo hata jana. Kama tulimpiga Ahly akiwa namba 1, huyu na huyu Raja, si tunaweza kumpiga hapa namba 3.
Namba 3.
Hicho ndicho ambacho Simba unaona wameenda uwanjani kwa wingi, wamejaza uwanja, wana imani.
Na walishaaminishwa kwamba na viongozi na mashabiki na wachezaji kwamba kinawezekana, hatoki mtu.
Quality.
Pamoja na quality, ndio maana mimi narudi pale nasema pamoja na quality ya Raja, lakini Simba pia nao waangalie mapungufu yao wayarekebishe. Sawa, nimesema sawa dogo, lakini kuna moment ambayo alikosa goli la wazi sana nani?
Sako.
Sako. Moment kama zile unapocheza na timu kubwa namna ile, you don't miss that chance.
Pasi ya Chama.
Unataka kudribble mara tatu uingie kwenye box ya nini? Na ulikuwa una space ya kushoot. Ukiwa na mistake na timu kubwa kama ile utakuwa punished. Unapokosa goli clear cut chance, unataka udribble, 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 umeshaingia kwenye box, unaenda kufanya nini? Take a shot. Ndio maana wale wenzetu ile goli la kwanza linakuthibitishia quality. Amechukua nafasi, amepata nafasi kidogo, akachukua shot yake, amechagua engo.
Yeah.
Asinge una dribble nini? Ange dribble naye angekutana na Inonga akamblock. Ndicho kilichomkuta Sako. Kwa hiyo inaonekana saa nyingine mnaonekana mnacheza kama boys na men kwa sababu ya decision ya baadhi ya wachezaji.
Yeah.
Kwa hivyo vitu inabidi, ndio maana nasema kuna vitu ambavyo Simba inabidi wavirekebishe.
Clecence, tukikupa Simba hivi sasa utusaidie katika hiki ambacho Nasongelya anatuambia cha kurekebisha baadhi ya vitu ili tuweze kupata matokeo bora. Kimoja hiki amejaribu kukipinpoint mapema kwamba ni lazima pawepo na maamuzi ya haraka lakini sahihi kwa wakati, kwa sababu unapokutana na mtu mkubwa kama Raja aliyekuzidi kwa tofauti ya alama 9 hapa katikati. Nikisema 9 namaanisha yale madaraja, yeye yuko nafasi ya 3, wewe uko nafasi ya 12, maana hapa katikati kuna 9 katikati yake. Hupaswi kumiss, kukosa nafasi ambazo kwanza ni nadra kabisa kupatikana. Kwa hiyo popote unapoipata unapaswa kuitumia. Tukikupa Simba hivi sasa, tunakwenda kuboresha nini hasa? Tunakwenda kuokoa nini? Michezo minne Rama Mbwaduke ametuambia ndio tuliosalia nayo, iko mkononi, na tunapaswa kupata angalau alama 9 plus tuweze kusonga mbele.
Kwanza kikubwa ukinipa Simba, kitu ambacho nitachoweza kushauri ni kwamba mchezo dhidi ya Raja ule ushakuwa historia. Unaona, ule ni historia. Ngaje kuna somo lazima wajifunze kulingana na mchezo wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi Simba focus yao iangalie mechi nyingine zinazokuja, kwa sababu nafasi bado wanayo. Unaona, wana Vipers, wana Horoya. Unaona? So obvious katika kundi lao sasa ishajichuja sasa kwamba inaonekana kwamba ile balance of power kwamba wale nani wana nguvu zaidi kuliko nani Raja wana nguvu zaidi kuliko timu nyingine, kuliko Horoya, kuliko Vipers, kuliko Simba wenyewe.
Horoya wana nguvu zaidi kuliko wapinzani.
Raja washajitenga sasa hivi, wako mbali. Wamepata ushindi kwa 100%.
Yeah.
Mechi ya kwanza goli 5, mechi ya pili goli 3, wana goli 8. Clean sheet.
Mechi mbili tu.
Mechi mbili tu wana clean sheet. Kwa hiyo hiyo ishajitenga. Kwa hiyo hapa wanasema survival of the fittest. Kwamba in the struggle for existence the fittest will survive.
Nadharia hiyo
Sasa hapa katika hawa sasa waliosalia Simba, Vipers na Horoya, Simba wachange karata zao hapa.
pamoja na Horoya.
Unaona? Wachange karata zao hapa. Mimi I'm sure kilichokosekana jana ni tofauti ya jana ni quality tu.
Yeah.
Vile vile Simba wao walivyocheza vile. Kwa jinsi walivyocheza, sidhani kama Vipers wanaweza wakapata hata sare.
Kuchomoka. Yeah.
Sidhani kama hata nani Horoya wenyewe hapa wanaweza wakapata hata sare. Ndio maana nikasema
Samahani kidogo. Mwanzo Clecence amna Nasongelya, nilitumia neno kufariji.
Yeah.
Nafikiri maneno haya pia yanaweza akatoa faraja kubwa sana.
Yana ukweli ujumbe wake.
Kwamba ni kweli Simba wamefungwa mabao 3 na Raja, lakini kwa quality walioicheza wao kama Simba, ile quality ikihamishwa ikaja kukutanishwa na Horoya ama na Vipers, hawa watu hawatoki.
Yeah. Na Vipers.
Unaona kuna
Lakini la msingi pia waangalie mapungufu, wapunguze.
mapungufu mengine, nasikia mapungufu mengine unaweza kuyaona tu kwa sababu mpira wenyewe generally ni mchezo wa makosa.
Anaendelea kuyafanyia kazi Clecence.
Yeah.
Mpira kama mpira ni mchezo wa makosa. Hata katika mechi hizo hizo wa Simba ambazo tumesema wamewahi kushinda huko against Giant kama na Hilali, ukitrace hapo makosa yalotokea. Lakini kitu Kitu yani ukijadili sana kwa mechi kama ya jana, kitu tofauti pale ni ubora tu. Unaona? Yani mimi nasema kabisa, yani tofauti pale jana ni ubora tu wa hizi timu mbili. Kwa hiyo hapa Simba cha kuangalia hapa afe na hizi
Afe na hizo timu.
timu tatu hizi, hakikisha hapa Simba hizi zote hizi anachukua pointi.
Unazungumzia mechi tatu ambazo unaitoa sasa mechi na Raja ya marudiano.
Haitaki kutolewa.
Haitakiwi. Ile huwezi kutoa kwa sababu sio utacheza, unaenda kwenye vita, huwezi kusema moja kwa moja kwamba utashindwa, lakini nazungumza katika malengo.
Naam. Unafungwa.
Lazima kuwe na malengo. Malengo ni nini? Kwa mfano kama hata ukiangalia wale Horoya wale. Horoya walicheza kwa malengo sana. Unaona? Kusema unaweza kaona tu kama ni timu ambayo inacheza kirahisi rahisi tu wakapata matokeo katika mapungufu yao, ambao pia Simba ni mechi ambayo pia walipoteza nafasi, lakini mwisho wa siku filimbi ya mwisho Horoya waliondoka na matokeo. Walishinda goli moja. Jana wakaenda hivyo hivyo na mentality hiyo hiyo. Nasema yani yao ni malengo kabisa. Nao wanajua kabisa katika kundi lao lile wana giant mmoja anaitwa Raja. Ingaje msimu uliopita Horoya hao walimfunga Raja, lakini pia ikishatoka tu ile ratiba pale, wewe mwenyewe unafanya unasema nini, reality check.
Raja.
Reality check.
Kwamba huyu hapa nani hapa mimi naweza nikafa naye. Unaweka malengo sasa. Ukishaweka malengo pale unatoka sare na Horoya ugenini labda, au hata unaweza ukashinda kabisa. Vipers hatoki game zote mbili. Una nani sasa, unamvutia pumzi
Mbwaduke.
Yeah.
mkubwa. Lakini naona Simba bado anayo nafasi.
Mbwaduke.
Yeah.
Umemsikia Nasongelya kwanza na sasa Clecence katika hicho anachokisema.
Na kuna yeah.
Simba wamebakiwa na michezo minne.
Yes.
Umetutajia mwanzo.
Ndio.
Wana mchezo unaofuata dhidi ya Vipers.
Yeah.
Kisha wana mchezo tena mwingine dhidi ya Vipers hao hao.
Ndio.
Kisha wanakwenda kucheza na
Horoya eh?
wanaanza na Horoya.
Na wanakuja ina maana kama ni Horoya.
Horoya wanakuja hapa, kisha wanakwenda kumaliza na Raja Casablanca.
Yeah.
Pengine tukijaribu zile hesabu zetu
Yeah. Waki.
waki, pengine wakati huo Raja atakuwa ameshafuzu kwa hali ilivyo.
Yeah. Ndio.
Raja ana point 6 kama nimetoka kusema, tayari ana magoli 8, clean sheet, maana yake haja concede goli lolote katika michezo miwili. Kwa mwendo huu, kwa sababu mchezo unaofuata Raja anakwenda kucheza tena nyumbani dhidi ya Horoya, kisha ataenda ugenini kucheza dhidi ya Horoya. Pengine kama akishinda mchezo wake na Horoya, tafsiri yake ni kwamba yeye kuvuka utakuwa tayari kwa asilimia zaidi ya 90.
Yeah.
Simba kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Raja, pengine Raja atakuwa yuko comfortable. Simba afanye nini katika mechi hizi tatu?
Yeah.
Dhidi ya Vipers hapa nyumbani, dhidi ya Vipers ugenini, dhidi ya Horoya hapa nyumbani. Pengine unaweza ukatuambia pia na huo mchezo wa Raja Casablanca, kama atakuwa ameshafuzu Raja, na wenyewe Simba afanye nini?
Kitu cha kwanza nakubaliana kabisa na hoja za wenzangu 100% kwa sababu makosa lazima yadhibitiwe vya kutosha. Tuliona kwa mfano hata mechi dhidi ya Horoya, mipira ya kutenga jana hawakufanya makosa hayo, lakini wanapaswa kuendeleza kile ambacho walikifanya. Hawakufungwa mipira ya kutenga kwa sababu ni makosa ambayo yamewaathiri hata katika ligi kuu. Mabao 13 waliofungwa, 4 ya mipira ya kutenga. Alifunga Aziz Ki, alifunga Baroso Singida Big Stars, alifunga Deus Bukenya Kagera Sugar. Yaani walifunga mabao 4 ya mipira ya kutenga. Hiyo makosa pia ya kuyafanyia kazi. Lakini pia eneo la kati bila shaka Kanuti atakuwepo. Kwa hiyo anaweza akapunguza baadhi ya weaknesses zilizokuwa zikijadiliwa jana sana, zilionekana eneo la kati. Kanuti maana yake atakuwepo. Yeye ndo mkata umeme wa kutumainiwa kwa sasa. Lakini kikubwa zaidi kuhakikisha hata wanaposhinda basi wasiruhusu lango lao lifungwe katika mechi mbili kufungwa kama mabao 8, I mean 4 kwa ujumla.
Manne
Sio kitu kizuri, kwa sababu michuano hii kanuni yake baada ya pointi mkitai mkilingana wanaangalia head to head. Sasa unaporuhusu margin kubwa ya mabao ya mpinzani inaweza ikakuathiri katika head to head.
katika head to head ikifika katika
Hawaangalii goal difference. Yes, wanaangalia head to head. Lakini kwa hesabu haraka haraka zinafariji kama alivyosema Kunambi kwa mfano. Najua wewe host upendi mchangiaji wa kama alivyosema mwenzangu. Lakini kwenye hili Kunambi amezungumza pointi ya msingi sana.
Naam.
Kiwango alichoonyesha Simba hiki dhidi ya Raja Wakiweza ku maintain au kuongeza kidogo, hao wengine wachomoke. Hata mimi naamini hivyo kabisa. Kwa mfano Vipers, na ni hesabu za kwenye makaratasi.
Ndio.
Hawa Vipers Robertinho ndio alotoka kule. Anawajua kinyume nyume, anawajua kina strength na weaknesses za kina Milton Karisa, anawajua kina Yunus Sentamu, anajua kina Bright Akunai,
Na Juko.
Kina Juko Murshid. Kwa hiyo hiyo peke yake inaweza ikawa ni kete ya kuona kwamba hata kule Katende St Mary wanaweza wakaambulia ushindi. Kuhusu kwa hiyo hizo zote hizi lengo ni kwenda kushinda, na Simba uwezo huo mimi nauona upo kwa hizi timu zilizobaki, kwa maana Horoya wakija hapo, lakini pia kwa Vipers.
Vipers.
Yes, nauona kabisa, nauona. Sasa kwenye uhalisia uwanjani itakuwa kitu. Mechi ya mwisho dhidi ya Raja, wala kusitokea assumptions kwamba eti Raja watakuwa wakati huo washafuzu, basi inaweza kuwa mechi rahisi. Na mfano, unajua Raja ndo wanashikilia rekodi, haishikwi na timu nyingine yoyote barani Afrika kwa sasa kuanzia 2004 ya kwenye hatua ya makundi kusafisha wote, mechi zote home and away. Walifanya hivyo mwaka 2020 21 juzi tu, yani achana msimu uliopita wa nyuma yake.
Kilinga,
Kumbuka kundi lao walikuwa na Namungo.
ngoja kidogo Rama.
Yeah.
Kilinga, ukimwangalia Clecence anacheka sana.
Huyo anacheka. Safisha wote.
Ndio, alifanya hivyo mwaka 2020 kabisa.
Waswahili wanasema hana msalie mtume.
Walikuwa na hasira kwa sababu katika ligi ya mabingwa kwenye playoff walicheza na Teungueth ya Senegal. Teungueth wakashikilia bomba, watu wa soka wanajua tena kushikilia bomba. Mechi ya kwanza barren draw, bila bila suluhu. Mechi ya pili Morocco suluhu bila bila. Penalti hazina mwenyewe, wakapigwa 3-1 wakatolewa na Teungueth. Wakaangukia kwenye shirikisho.
Shirikisho.
Shirikisho hasira yao wakajikuta kwenye kundi wapo na Namungo, wapo na Nkana, wapo na Pyramids. Hizi timu zote walipewa dozi home and away. Namungo hapo alikula goli 3. Halafu hawajaruhusu goli hata moja. Yaani walipiga goli 13, alafu wao wana clean sheet. Kwenye robo finali wakacheza na Orlando Pirates. South Africa kule ikawa 1-1. Kwenda kule wakawapiga 4. Wanaofuatia wakakutana tena na Pyramids, wale waliotoka nao kwenye kundi. Hapa wakatoka bila bila. Pyramids wakajirekebisha, ikaenda kwenye penati wakafuzu Raja. Finali wakacheza na JS Kabylie wakashinda 2-1. Kwa hiyo michuano yote walipiga goli 19, wameruhusu goli 2 tu, hawajafungwa kabisa. 2020 21. Umeshaona? Kwa hiyo rekodi hamna timu yoyote katika michuano yote ya kafu ya klabu, yani ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, timu kwenye hatua ya makundi kushinda zote 100%. Walifanya wao Raja msimu kabla msimu uliopita. Yaani kuanzia 2004, hizi hesabu zangu. Kuanzia 2004 michuano ya ligi ya mabingwa, michuano ya kombe la shirikisho, hamna timu kwenye hatua ya makundi wamewasafisha wote. Sasa wanaanza kuonyesha dalili msimu huu. Mechi mbili na mabao 8. Kumbuka mfano Simba msimu wa 2018 19 mechi zote walivyomaliza wameruhusu goli 2 tu. Manula aliruhusu bao 2 tu, wamefunga mabao 9. Leo hii washafunga mabao 4. Kwa hiyo ni eneo pia la kuliangalia. Kwa hiyo wakati wanaenda kucheza na Raja kwao, hata kama watakuwa na pointi 15 mfano imebaki mechi moja, assumptions isiwe kwamba hao kwa sababu wameshafuzu basi tutapata kirahisi.
Ndio.
Hapana, mechi itaendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo lazima kuwe na hesabu za kucheza dhidi ya timu ngumu ili kupata matokeo dhidi ya timu ngumu. Sio kwamba italegeza nati zake kwa sababu imeshafuzu. Hiyo ndo angalizo naolitoa. Lakini hesabu hizi zinaonekana inawezekana, na Simba ni wazoefu kwenye michuano hii. Hii misimu mitano iliyopita wamejifunza jinsi ya kucheza away, na ndio maana mpaka umeona sasa kwa nyumbani hapa walishamaliza, walikuwa wanaanza ku collect points away away. Sasa kwa namna ile ile, kwa sababu wachezaji wengi wapo kikosini, wanaweza, matumaini bado yapo kwa Simba, kwa Watanzania kwamba tunaweza kwenda kufanya vizuri tu zaidi.
Nasongelya.
No.
Kuna suala la umetumia kauli mwanzo ya reality check. Kauli ambayo amekuja tena ameitumia Clecence ya reality check. Timu hizi zinapoweka malengo, Simba, Yanga, nikizungumza katika eneo hilo la kimataifa, maanake ni kwamba nawazungumza na wawakilishi wengine ambao pia waliondolewa. Kila timu huwa inakuwa ina malengo yake. Kauli mbiu inapokuja kwamba malengo yetu ni robo fainali mfano, malengo yetu ni nusu fainali mfano, inakuwa ni realistic kwa jicho lako la kitaalamu, ama ilikuwa ni dhana zaidi na hamasa zaidi ikilinganishwa na uhalisia wa Aina ya mashindano, uwekezaji unaowekwa katika vilabu vingine huko katika hayo mashindano vis-a-vis uwekezaji unaokuwa katika hizi timu za kwetu sisi na pengine uzoefu na vitu vingine.
Ukirudi nyuma misimu mitano iliyopita, na naweza kusema hiyo na nini realistic hizo target wanazoset, kwa sababu Simba wamekuwa wakiset hizi target tangia alipoingia Mohamed Dewji kama mwekezaji, alisema anataka ndani ya miaka 5 afanye nini. Kuna attempt lakini kuna sehemu nyingine kuna kuanguka, lakini walianza wakapeg quarter finals na walifika mara mbili, sijui nafikiri mara mbili ya tatu. Last season ndo walipeg ile ya semi final hawakufika, na season hii wamepeg semi final ndio inaendelea sasa, wanaitafuta.
Semi final wanaitafuta hii.
Kwa hiyo kwa kuzingatia kile walichokifanya huko nyuma katika hizo season zilizopita, nafikiri hizo target ni achievable, ni reality ni.
Clecence, baada ya Vipers kupata alama moja jana katika mchezo dhidi ya Horoya, kundi linasimama kwamba Raja ana pointi 6, Horoya ana pointi 4, Vipers ana pointi 1, Simba hana pointi hata moja.
Yes. Yes. 4.
Hii inaipa Simba ugumu kiasi gani ama inaipa Simba wepesi kiasi gani kuelekea katika kufuzu, na hususan ugumu kwa sababu unajua tayari aliyenacho huwa anataka kuongezewa na huwa anaamini kwamba ana uwezo wa kupata ziada ya pale. Kwako wewe, Vipers kupata sare jana na kupata hiyo alama moja, Horoya kuwa na alama zake 4, inaipa Simba ugumu kiasi gani sasa kuelekea katika kutafuta nafasi ya kufuzu kwa hatua hii ya makundi?
Ishai kutokea katika michuano hii Simba akapoteza mechi mbili nafikiri za mwanzo. Alifungwa na 5 na nani na Vita, akaja akafungwa 5 na El Ahly.
AS Vita Al Ahly
Lakini tofauti ni kwamba this time Simba katika hizo mechi mbili alizopoteza, kimalengo moja amefungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
wa nyumbani.
Hilo kidogo linaleta pressure kidogo. Unaona kwamba amefungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Lakini always next time kwamba chance Simba bado bado anayo.
Wanayo
Ingawaje kiukweli huwezi kusema kwamba mtu ambaye hana pointi asiwe na pressure yoyote. Unaona, kwa sababu hana pointi Simba na ndio uhalisia. Unaona, lakini haimaanishi kwamba
nafasi yake imeondoka
nafasi hana. Ndio hiyo unapokuja kwenye swala hilo la reality check, unaiangalia Vipers jinsi hivyo imepata hiyo sare yenyewe. Vipers imepata sare kwenye uwanja wake wa nyumbani. Ina maana kimahesabu na kimalengo, namna mechi hizi zinavyochezwa za Kiafrika, mpira wa Kiafrika, kila timu inashinda nyumbani kwake. Hiyo nayo sio kitu cha kujivunia sana kwa timu ambayo Vipers imetoka kufungwa ugenini 5. Unatarajia jana katika uwanja wao wa nyumbani wajitahidi kupata kuondoka na pointi 3, lakini wametoka sare. Hiyo nayo sio nzuri kwa wao kwa Vipers, kwa sababu washatoka kufungwa na kwa sababu wametoka sare kwenye uwanja wao wa nyumbani, unaamini kabisa kabisa kwamba Simba kama wakijipanga vizuri wana uwezo wa kuondoka
Suluhu. Suluhu.
na points.
na pointi 6 kwa Vipers tu. Unaona, home and away. Ingawaje sio rahisi kama hivyo. Sisemi kwamba Vipers kwamba eti ni vilaza kabisa kwamba sio.
Tukawa rule out kwamba
Inabidi pia nao wawe makini kwa sababu hizi mechi bado zitakuwa zina upinzani, zinakujuana hizi nchi za East Africa zinajuana kila kitu. Sasa ukichukulia Robertinho alikuwa Vipers. Kwa hiyo upinzani upo tu, utakuwepo tu, lakini Simba wana nafasi kubwa sana kama akijipanga vizuri kuondoka na point 6 kwa Vipers.
miaka kadhaa kama si mmoja nafikiri miwili, wakati Moise Katumbi alipokuwa akirejea Congo DRC baada ya kuwa ughaibuni kwa muda, kuna video moja ambayo walifanya chombo cha habari cha Uingereza, shirika la utangazaji la Uingereza BBC, walikuwa wanaonyesha mashabiki wa TP Englebert Mazembe wakiwa wanamwimbia Moise Katumbi na kushukuru kwa kule kurejea kwake.
Yeah.
Binafsi nilikuwa naipenda sana ile video. Bahati mbaya sana nilipoteza, lakini walikuwa wanamwimbia Moise Katumbi.
Bwana, watoto wa Katumbi, Kunguru wa Lubumbashi, TP Englebert Mazembe leo kuanzia majira ya saa 1 za jioni watakuwa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Hawajawahi kufungwa Tanzania, wakiwa wageni dhidi ya Young Africans katika mchezo wa kombe la shirikisho, mchezo wa pili sasa kwa kila timu.
Ndio. Yeah.
Yanga ameshapoteza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili ndio huu, anakwenda kukutana na Mazembe. Mbwaduke, tuanzie hapo.
Yeah. Hii ni mechi nyingine tricky. Mizania 50-50 kiuhalisia. Matumaini kwetu tunaopenda michezo na Watanzania kwa ujumla, pamoja na chagizo la hamasa iliyotolewa na Madam President na baadhi ya viongozi wa mikoa akiwemo mkuu wa mkoa wa Mtwara kupledge nao kutop up pale kwa milioni moja moja kila bao, ni kwamba matarajio Yanga ifanye vizuri, lakini wanacheza dhidi ya timu nyingine heavy katika michuano ya klabu ya CAF, kwa sababu ni timu namba 8 kwa ubora barani Afrika na pointi 30.5.
Michuano na ukanda wa Afrika kwa ngazi ya vilabu.
Yanga ni timu namba 48 barani Afrika na pointi 2.5. Lakini Yanga ni miongoni mwa timu zimeimprove sana kwenye viwango CAF kati siku za hivi karibuni. Ina gharama ya kwamba Yanga unaona 48 ni kwa sababu viwango huwa inapima miaka 5. Sasa Yanga kabla ya Dr. Mshindo Msolla, kabla ya Rais Engineer Hersi, ilikuwa ni pamoja na zile Yanga ya nyuma ambayo ilikuwa mpaka kutembeza bakuli. Kwa hiyo zile contribution zote za points ndo hizi matokeo yake. Lakini pamoja na Yanga ile iliyotolewa na Rivers kwa kufungwa home and away haikuingia kwenye makundi. Yanga ilikuwa ya 75, leo ya 48. Kwa hiyo mtu unaweza ukacheka, lakini ni mwanafunzi ambaye kama ni mwanafunzi ametoka 75 sasa kwa 48. Ameruka sana kwa viwango. Sasa anacheza na TP Mazembe. TP Mazembe watu hivi karibuni wanasema Mazembe kidogo ni kweli, kwa sababu kwa kawaida huwa inakuwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Imeshuka Champions League.
Lakini asikudanganye mtu, kufulia kwa bilionea anakuwa milionea. Yaani mtu akiwa bilionea akiambia siku hizi huyo, nimetumia neno kufulia, bila shaka watazamaji wako wanaelewa neno kufulia.
Hana kitu. Wanaelewa.
Yaani mtu ambaye ukwasi umepungua.
Ukwasi umepungua.
Ukitoka neno bilionea unakuwa milionea. Bado una pesa ila unakuwa milionea. Sio sawa sana mwenzangu na mimi Mbwaduke, nikifulia nimefulia kweli, unatafuta hela ya kula, lakini kwa bilionea akifulia anakuwa milionea.
Naam. Yaani wewe kabla hujafulia ule umilionea bado hauitwi. Sasa ukifulia inakuwaje?
Na nathibitisha kauli hii, sio tu siasa. Hii Mazembe msimu uliopita imefika nusu fainali ya kombe hili wanaloshiriki. Walikutana na RS Berkane, Lubumbashi walishinda TP Mazembe. Wakenda Morocco wakafungwa bao 4 kama sikosei.
Kwa hiyo manake ni kwamba wastani ama uwiano wa mabao ndio ambao ukaiondoa.
Ndio tunaita amefulia huyu. Of course 4-1. Yes, kila mmoja alishinda kwake. Sasa ndo tunaita amefulia, amecheza nusu fainali ambayo tangu michuano hii iitwe kombe la shirikisho, tangu michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika iitwe ligi ya mabingwa, hamna timu Tanzania imefika nusu fainali. Sasa TP Mazembe msimu uliopita imefika nusu fainali. Nasema haijafika nusu fainali, sorry, nilisema fainali. Yaani timu za Tanzania sisi hatujafika hiyo hatua ya nusu fainali. Hii Simba tunaoisifu na imetubeba kwa kiasi kikubwa, ina pointi 25, imechangia kwenye ligi yetu mpaka imekuwa ligi bora namba 9. Yanga imechangia pointi 2.5 na Mungu 1.5. Ilikuwa inagota kwenye robo fainali, robo fainali shirikisho, robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hii Mazembe tunaosema imedrop msimu uliopita imefika nusu fainali. Lakini hivi karibuni Katumbi amejiingiza moja kwa moja kwenye masuala ya timu kuiendesha, kwa sababu hivi alikuwa kama ame step aside. Aliacha sijui mwanawe, lakini sasa hivi karudi mzima mzima. Kitendo cha kurudi wameimarisha kikosi. Kuna watu kama golikipa yule Mkameruni, Narcis Nlende, lakini kuna wachezaji kama Jiroi Chimwemwe wamesajili hivi karibuni, wameimarisha kikosi. Kuna mchezaji kama Alex Ngonga wamemtoa Nkana ya Zambia, ambaye alifunga goli zuri la acrobatic. Ana miaka 30 lakini ana moto kweli kweli. Naona walimsajili badala ya Kennedy Musonda, I'm not sure. Sasa hii Mazembe kwenye ligi kule hawafanyi vizuri kwao, kwa sababu hapa tunapozungumza ni ya 4, imecheza mechi 9, tunatarajia ipate pointi 27 lakini ina pointi 15. Hapo manake ni viwango vya ufanisi vya asilimia 56.25. Wamefunga magoli 15, wameruhusu 5. Sasa tatizo la timu za namna hii zikiwa zinayumba yumba kwenye ligi, nguvu inahamishiwa kwenye michuano.
Inawekezwa sasa hivi.
Kwa mfano hawa Raja kwenye ligi wanayumba sana kwa sababu wanashika nafasi ya 4, zimechezwa mechi 16, wanatakiwa wawe na pointi 48, wana pointi 27. Performance nao ni asilimia 56. Wamefunga magoli 19, wameruhusu 11 kule. Top scorer wao kwenye ligi ya Botola, natajia tu mfano, ni beki wa kushoto anaitwa Mohamed Nahiri, Ana mabao 4 ndio top scorer. Anayefuatia beki wa kati Jamar Harkas ana mabao 3. Anayefuatia Hamza Khaba yule ambaye naye alifunga ana mabao 2. Kwa hiyo unaona hali sio nzuri sana kwenye ligi kule Raja. Kumbe nguvu yote wamehamishia huko. Sasa Mazembe kwenye ligi sio wazuri sana. Isije kama nguvu wamehamishia huko. Lakini ambacho kinatia hamasa Yanga wafanye wakaze zaidi ni kwamba yule Alex Ngonga ni tatizo. Alex Ngonga striker huyu alifunga lile bao la acrobatic nadhani la pili, kwa sababu kuna mmoja wapo amefunga yule kitambala bola.
Okay.
Lakini lingine alifunga yeye. Huyu bwana mechi ile peke yake kapiga mashuti 8 mechi moja. Kuonyesha mashuti 8 katika dakika 90 ni mengi, ni kwamba hapa Tanzania, hapa tunapozungumza ligi kuu Tanzania bara, anayeongoza kupiga mashuti mengi ni Fisto Kalala Mayele. Amecheza mechi 20, Yanga amecheza mechi 22, amecheza mechi 20. Amepiga mashuti 64. Ukigawanya hapa wastani utapata wastani pa mechi ni mashuti 3.2, yani mashuti 3 kwa mechi wastani. Si hapa tunaelewana vizuri?
Naam.
Na huyu ndo anaongoza kwa mabao ligi kuu Tanzania mabao 15, anafuatia pili ana mabao 10. Sasa huyu mechi moja wanacheza na Bamako anapiga mashuti 8.
8.
Umeshaona, yani Mayele kile anachokionyesha ligi kuu kile kwenye mashuti, sizungumzii magoli, kwenye mashuti uzidisha mara mbili bado hajamfikia kwa kupiga mashuti mengi. Maana yake ni kwamba huyu ni aina ya wachezaji ambao utatakiwa waangaliwe kwa jicho la karibu sana. Ni msumbufu kuonyesha kwamba Mazembe hii si watu wanavyochukulia poa. Uzuri wake Yanga kupitia kwa miongoni mwa viongozi Ali Kamwe wanaadmit kwamba wao tofauti na watu wanavyochukulia, wao wanajua ni wanacheza na timu bora, kwa hiyo watacheza kwa ubora wake. Ila advantage kwa Yanga pia zipo, kwanza nyumbani, lakini pili Yanga katika mechi za kombe la shirikisho, playoff na makundi kuanzia 2016 inaonyesha 50% huwa wanashinda, 30% sare, 20% wanafungwa.
20%.
Kivipi? Mwaka 2016 kwenye playoff, kwenye michuano hii hii ya kombe la shirikisho, hizi rekodi inachukua za kombe la shirikisho, mpaka sasa wamecheza mechi 10. Walicheza na Holy Hopes ya Angola, Yanga walishinda 2-0. Wakaingia kwenye makundi ambao walikuwa na Mobe Jaya, walikuwa na Medeama, walikuwa na TP Mazembe. Wakafungwa na TP Mazembe hapo hapo, wakatoka 1-1 na Medeama ya Ghana, wakashinda dhidi ya Mobe Jaya 1-0. Lakini mwaka 2017 playoff wakacheza na USM Alger, wakafungwa Yanga 1-0. Mwaka 2018 wakacheza playoff na Wolaita Dicha ya Ethiopia, wakashinda Yanga hapo 2-0. Wakaingia makundi, wakawa na USM Alger, wakawa na Rayon Sports, wakawa na Gor Mahia. Wakafungwa na Gor Mahia 3-2, wakatoka bila bila na Rayo, wakaifunga USM Alger 2-1. Mwaka huu kombe la shirikisho tena wamecheza na Club Africain suluhu pale bila bila. Kwa hiyo unapata mechi 10 wameshinda 5, sare 3, wamefungwa 2, wamefunga magoli 11, wameruhusu 6. Kwa hiyo hapa inampa faraja fulani kwamba 50% itashinda, lakini katika kufungwa kwao wamewahi kufungwa na TP Mazembe. Lakini Yanga wana wachezaji ambao wako kwenye viwango vizuri, wameonyesha kwenye ligi kuu. Kama wakivihamishia katika michuano hii, hasa katika mechi hiyo dhidi ya TP Mazembe, ni faraja. Fisto Kalala Mayele nimekuambia mashuti 64, 33 on target, ana mabao 15. Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji wana attempt sana. Ukiondoa Fisto Kalala Mayele, anaifuatia Moses Phiri wa Simba, anayefuatia kupiga mashuti mengi ambayo ndio huwa yanazaa mabao mwisho wa siku ni Aziz Ki, kapiga mashuti 39. Umeshaona? 16 on target, ana mabao sasa hivi mangapi? 6 eh? 6. Lakini ana assist pia. Lakini pia Yanga umiliki mpira ndo silaha yao. Yanga hawezi kupaki basi. Wanacheza na TP Mazembe, inacheza direct football. Sasa hapa ndo nataka kuona wasibabaike, waendelee kucheza mchezo wao ule. Wakianza kuleta mambo mapya katikati ya michuano inaweza kuwadhuru. Yanga wanao uwezo wa kumiliki mpira mfumo wa 4-2-3-1. Wafanye hivyo, pengine inaweza ikawasaidia wakatimiza malengo. Wanao wachezaji wazuri, tatizo tu kucheza set pieces, mipira iliyokufa, kwa sababu hata katika ligi katika mabao 10 walioruhusu Yanga, 5 yametokana na set pieces. Walifungwa mawili katika mechi ya kwanza ya Azam 2-2, alifunga Amoa, alifunga Malikundu. Walifungwa na Ruvu Shooting wakati wanashinda 2-1.
Ihefu
Bao moja alifunga Roland Msonjo wakati huu yuko Ruvu Shooting, ilikuwa ni kona. Mechi dhidi ya Ihefu walifungwa 2-1. Bao la kwanza ni set pieces 2-1.
1-0 walifungwa mechi na Ihefu.
Yes.
Yanga walifungwa 1-0.
Sio mbili alofunga Never Tigere alafu lingine akafunga Jafari Kibaya.
Ah, ni kweli ni 2-1.
2-1. Yote ni mipira ya kutenga. Lakini hata mechi ya kwanza dhidi ya Monastir yote ni mipira ya kutenga.
Bila shaka tutakuwa wamelifanyia kazi. Wasipolifanyia hili kazi itawasumbua, kwa sababu TP Mazembe mipira hiyo wanaitumia vizuri. Mechi moja wapo amecheza na US Panda, walishinda 3-0, mawili ni mipira ya kutenga, yani katika ligi yao. Sasa wasije wakahamishia uzuri wa kupiga mipira ya kutenga alafu Yanga wakaendeleza ule udhaifu ikawa shida. Maana yake waepuke unnecessary fouls, yani madhambi yasiokuwa na sababu sana karibu na lango lao, kwa sababu hawawezi kucheza vizuri mipira ya kutenga. Kona ikiwezekana wazikwepekwepe, kwa sababu nazo zote kwa Yanga tatizo. Kwa hiyo wafanyie kazi, lakini pia wanapozuia basi wafanye yote mixed defending, yani kwamba zone marking na man marking, bila shaka watakuwa wamefanyia kazi vizuri. Pia kwenye flanks, mechi iliyopita imedhihirisha wamekosa msaada katika mechi ile, watu waliocheza pembeni kwenye kushambulia, yani kwa maana kwamba kuingia ndani walikuwa hawaingii, kwenda kuongeza mapana uwanja wapige crosses shida, kurudi kusaidia mabeki wao ilikuwa shida. Katika weak links zilizoonekana mechi dhidi ya Monastir ni pembeni, na maanisha alipocheza Morocco, alipocheza Kisinda. Sasa bila shaka nayo watafanyia kazi. Mtu wa mwisho, mtu mwenye ujasiri kudrive mpira, kuteki riski kuendea wapinzani kwenye 18 yao ili amrelease Mayele, kwa sababu asipotokea mtu wa kuweza kudribble mpira, manake watu wa mabeki zaidi wawili watakuwa wanamlinda nani, wanamkaba Fiston Kalala Mayele ambaye ndo target man.
Tunaomba hivi. Fiston. Target man.
Sasa wakifanyia marekebisho mambo hayo, mimi naona Yanga ina uwezo pia wa kupata chochote, ila mechi ngumu ngumu.
Clecence, ila mechi ngumu.
Yes.
Yaani Mbwaduke amefungia hapo kwamba pamoja na mengine haya yote, lakini mechi ni ngumu.
Ngumu.
Clecence, unaitazamaje mechi ya leo? TP Mazembe wageni mbele ya Young Africans. Ubora wa vikosi, current performance ya timu zote mbili. Kuna kitu kimoja kingine ambacho Mbwaduke amejaribu kukionyesha kwamba huenda Mazembe ni kweli akawa hafanyi vizuri katika ligi ya nyumbani, lakini focus yake ikawa imekitwa hapa, na hilo limeonyeshwa katika msimu uliopita walipofika hatua ya nusu fainali.
Ya, yuko sahihi Mbwaduke, anaungana naye kwa 100%. Unaona kina kitu ambacho Yanga labda ambacho wanaweza kujivunia sana kwenye huu mchezo wa leo ni profile za wachezaji wao. Yanga kama Yanga haina maajabu sana kwenye michuano ya kimataifa, lakini wachezaji wake wana maajabu. Yaani wale wachezaji wa Yanga mmoja mmoja wana maajabu kwenye michuano ya kimataifa. Kwa mfano unazungumzia Bangala, Aziz Ki, Lomalisa, Juma Shabani.
Yeah.
Yaani ni squad ambayo ina experience kwenye michuano ya kimataifa, na hata age wise ukiangalia hata na wale wachezaji wa Mazembe ni kama timu ambazo zinafanana.
Yeah.
Wanawiana
Ni timu ambazo kama alitoka kuchambua hapa age za wachezaji wa Simba, Yanga, Mazembe ni timu ambazo pia zina
umri kama unawiana,
Yeah.
umri. Kwa hiyo swala la umri hapo
halitowaathiri.
halitakuwa changamoto sana kwa Yanga.
Yeah.
Unaona? Changamoto nyingine ambayo unaiona kwa Yanga inabidi sasa ni namna ya kutumia uwanja wa nyumbani. Unaona Yanga wamekuwa na shida kidogo katika namna ya kutumia uwanja wa nyumbani.
Wamewafunga Zalan mabao 9 jumla.
Sasa katika level katika mchujo na katika aina ipi ya timu.
Katika mchujo.
Lakini unapokuja kukutana zile na sasa na real test zile, unaona bado Yanga hawajathibitisha, kwa sababu pamoja na kushinda na Club Africain kule Tunisia, lakini hapa walishindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na Hilali walishindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na River Plate, Rivers United ya Nigeria walishindwa kutumia vizuri.
Yeah. Bila bila. United.
Kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Kwa hiyo changamoto kubwa ya Yanga ni namna watakavyoweza kufanya home advantage, lakini Mazembe ni Mazembe. Mazembe itabaki kuwa Mazembe kama ambavyo Mbwaduke ametoka kusema, timu ambayo haiko katika ubora wake, lakini msimu uliopita tu imefika nusu fainali ya kombe la shirikisho.
Kombe lile.
Na mimi niliwaona Mazembe walicheza game yao, kuna game fulani niliona ya kirafiki Mazembe walicheza na nani Azam.
Naam.
Wako aggressive sana Mazembe. Ni watu ambao wanafika kweli kweli, wanacheza mpira wa nguvu hasa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu.
Kwa hiyo Yanga wachukue tahadhari kwamba Simba pamoja na kwamba akiloa hageuki kuwa paka,
Wachukue tahadhari na wathibitishe nyumbani kwamba wanaweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Bilionea akifulia anakuwa milionea.
anakuwa milionea. Nasongelya, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi katika press conference aliyofanya jana kuelezea kile ambacho amejiandaa nacho kwa mchezo wa leo, Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ilikuwa ni kuadmit matokeo yasiyoridhisha katika mchezo uliopita walipopoteza dhidi ya Monastir kwa kipigo cha mabao 2-0. Nilipokuwa niko na Ali Kamwe hapa, moja kati ya vitu alivyovizungumza ni kwamba mashabiki, wanachama, wapenzi na waelewa wa soka wanaelewa quality walionayo Yanga licha ya timu kupoteza mchezo. Kitendo cha Nabi kukiri kupoteza huo mchezo kinaipa Yanga nguvu zaidi kuona kwamba sasa tulikosea na tunajua kabisa tumekosea, kwa hivyo tumejifunza na sasa tutakuja kwa namna nyingine. Mosi, kuzisaka pointi tatu kwa sababu ni za lazima kuzipata, lakini mbili ni kurekebisha yale ambayo yalikuwa ni mapungufu katika mchezo uliopita, licha ya kwamba tunakuja kukutana na mpinzani ambaye sie tuliyecheza naye katika mchezo wa awali, na hiki cha quality ya Yanga in terms of performance kama alivyokisema afisa msemaji wao. Kwako wewe unatazamaje
Kocha yuko sahihi, yuko sahihi sana. Ni lazima ufanye reflection kwamba tumepoteza huu mchezo, hebu tuangalie tulikuwa na mapungufu gani, ni maeneo gani ambayo tunaweza kuimarika kuelekea huo mchezo unaofuata. Kwa hiyo unaangalia pale mlipofanya, alafu ni lazima pia amefanya, alisema Ali hapa wamewafuatilia sana TP Mazembe kwa sababu hawapo kwenye ligi. Kwa hiyo kuna analysis wamezifanya. Lazima uangalie ulifeli wapi, alafu uangalie na strength ya huyo na weakness ya huyo unayekuja kupambana naye. Kwa hiyo kocha alikuwa sahihi kabisa. So jamani, tulifanya mistake, lakini tunaenda sasa kupambana. Anahitaji backup ya mashabiki na nini. Mimi naamini mechi ya leo ni ngumu, ni mfupa mgumu tu bado kwa Yanga, lakini Yanga
quality yao?
wana quality, ya, amesema kuna ambia ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana ya experience wanaweza kuwa sio kwamba kama timu kwa siku za karibuni, lakini wale wachezaji wametoka kwenye vilabu ambavyo vina experience ya kushindana mashindano haya, na ndani ya msimu miwili hii, hasa msimu huu, Yanga wameonekana pia na wanaanza kuingia kwenye hizo ranking wanapanda. Amesema kutoka 75 mpaka 48.
Mbwaduke,
Kuna progress unaiona. Na kitimu light kama Yanga wakashift kile wanachokifanya kwenye ligi wakakiingiza kwenye hiyo kombe la shirikisho, naamini leo mechi inaweza kuwa ni kwa upande wao, licha ya kwamba wanakutana na timu ngumu kweli kweli.
Kombe la Shirikisho
TP Mazembe kikweli itabaki TP Mazembe, na umetuambia hapa bilionea ameingiza tena miguu yake miwili. Hicho ni kitu kigumu sana, kwa maana atakuwa na push timu ipate matokeo.
irudi katika zama zake za utawala.
Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ya, lakini tunaamini tutaona entertainment nzuri kwa pande zote mbili. Yani sana.
Clecence, presence ya Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, lakini pia wachezaji wengine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wachezaji wengine ambao wamesajili Yanga, tunazungumzia kama kina Stephane Aziz Ki. Kwa kuwa na wachezaji ambao tayari walishawahi kukutana na TP Mazembe katika ligi ya nyumbani wakiwa wanachezea club AS Vita, inaipa kiasi gani nafasi Yanga kuelekea kuwini huu mchezo? Wakati huo huo tukiwa tunajadili hili tukifahamu fika kwamba AS Vita sio ile ile ilikuwa chini ya Ibenge, Lora Ibenge ambaye sasa hivi hayupo.
Ibenge.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuna hayo mabadiliko, lakini kuna ile hamasa ya mchezaji kusema kwamba hawa ninaocheza nao walikuwa wapinzani wa jadi, kwa hivyo it's like kama vile siku zote wanabaki kuwa wapinzani wa jadi. Presence ya hawa wachezaji sita kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kikosi cha Yanga katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, Ali alisema kwamba wale ni kama wana kidabi chao hivi, yaani kuna mechi ya Yanga na TP Mazembe, alafu kama kuna dabi fulani ya wachezaji waliotoka AS Vita dhidi ya TP Mazembe. Hili linaipa Yanga nafasi kiasi gani?
Kwanza kimsingi kwamba cha kutambua ni kwamba wote wanafahamiana. Kadri ambavyo kina Fiston Mayele, Yannick Bangala, Juma Shabani, Lomalisa wanaifahamu TP Mazembe, vile vile tufahamu kwamba hata TP Mazembe pia wanawafahamu hao wachezaji.
Mkoko.
Pointi ya muhimu sana.
Yeah.
E, Na Mukoko Tunombe pia yupo kule.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanafahamiana sana. Kwa hiyo mechi za namna hii inahitaji sana utulivu. Unaweza ukapania kupita kiasi ukashindwa kuonyesha kile ulichokikusudia.
Ulichokusudia
Hizi mechi zinahitaji composure sana, zinahitaji utulivu. Unaona, hiyo ibaki kwamba mnafahamiana, lakini mwisho wa siku unapoingia pale uwanjani inabidi utulie, timu itulie, Yanga inabidi watulie. Unaona hicho wanachokifahamu kuhusiana na TP Mazembe wakakionyesha uwanjani kwa utulivu, wasije wakapania kupita kiasi hadi wakatoka mchezoni, kala kadi za ajabu ajabu, wakatoa advantage. Kwa sababu unavyoonyesha wewe unapania, unaweza kuta wenzako wao kweli wanajua sisi wanatufahamu na sisi tunawafahamu, wenzako wakawa wametulia. Unaona? Kwa hiyo wakaingia wakakuexpose kirahisi tu, wakakufunga tu. Mwisho wa siku kaja sasa ukaanza kulaumu, da, pamoja tunawafahamu lakini mbona wametufunga? Wenzako walitulia, lakini wewe ukapaniki ukutaka kuonyesha kitu
kitu kikubwa mwisho wa siku kushinda hivi.
kuliko hali halisi.
Mbwaduke,
Yeah.
inawahusu Yanga, inalihusu taifa la Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kufungwa kwa Simba jana kama wawakilishi wa taifa, wapinzani wa jadi ama watani wa jadi wa Yanga, kunaihamasisha kiasi gani Yanga? Kwa sababu mosi, wanafahamu fika kwamba matokeo yatakavyotoka, vyovyote itakavyokuwa, ndivyo watakavyojua namna ya kutaniana huko barabarani. Hili manake linakuwa ni kama deni. Ali alizungumza hapa mwanzo nilipokuwa naye, akasema kuna dua fulani ambazo wenzetu watani wetu wanaziomba, lakini hamasa kutoka kwa rais kutia mkono wake kwamba kila bao yeye atatoa milioni 5, lakini wakati huo huo kujifahamu fika kwamba kwa muda mrefu Yanga haijapata matokeo mazuri katika michuano ya kimataifa. Pengine kuna baadhi ya watu hivi sasa wamefika hatua kwa ushabiki tu wanafikiri kama vile labda Simba ndiye dominance, ana legitimacy ya uwakilishi wa nchi kimataifa. Kwa hiyo utani umekuwa mwingi kiasi hicho. Kuelekea katika huu mchezo wa leo, unafikiri haya yana athari kiasi gani kwa kikosi cha Yanga katika kusaka ushindi?
Kweli yana athari ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu kama mpinzani wako wa jadi ametoka kupoteza, namna pekee ya kufanya vizuri ni kushinda. Unajua mwisho wa siku Raja wale wataondoka. Anayemcheka Simba kwa kufungwa na Raja sio Raja, ni hao mashabiki wa Yanga.
Ndio. Washabiki.
TP Mazembe wataondoka, atakayemcheka Yanga kama atafungwa si TP Mazembe, ni Simba ndio atakayecheka Yanga, kwa sababu mwisho wa siku wataondoka, wanabaki wenyewe hapa. Sasa wakati huo sasa uzalendo unakuwa umeondoka kidogo kwa muda. Mechi zilishachezwa zinakuwa.
Ishaisha.
Maana uzalendo upo kabla ya mechi. Ikishachezwa tu, mkifungwa yenu, mkishinda yetu. Ndio ilivyo Simba na Yanga. Yaani Simba akifanya vizuri wa Tanzania, kwa sababu inaongeza hadi viwango, ranks, timu zinaenda 4.
Naam.
Mkifungwa zigo lenu. Jana zigo la Simba. Unaona? Kwa ndo Simba na Yanga.
Ndio Simba na Yanga, ndio watani.
Kwa hiyo Simba jana wamekuwa wapole. Matokeo yalivyotokea yamekuwa tofauti na matarajio. Sasa Yanga watatamani wapate cha kutambia. Yaani kwa mtazamo huo hicho kitu kimojawapo. Lakini cha pili, kufanya jambo ambalo unajua amiri jeshi mkuu anapoagiza. Unajua kuwapa kupledge milioni 5. Milioni 5 ni fedha nyingi, lakini kwa ahadi ya rais ni nzito kuliko hata zile fedha.
Naam.
Kwa lugha nyingine ile ni agizo.
Thamani ya ile ahadi ni
Hasa utajisikia faraja sana mkitekeleza maelekezo ya amiri jeshi mkuu, ya rais wa nchi. Maana ile milioni 5 pale ina ujumbe, yani kuliko hata ile thamani tunaichukulia 5006. Ule ujumbe wake ndo mzito zaidi. Kwa hiyo timu, wachezaji watajisikia faraja zaidi kutekeleza maelekezo haya kutoka kwa amiri jeshi mkuu. Lakini la tatu inarudi tena pale pale katika kutambiana. Simba na Yanga zimekuwa mara kadhaa zikitambiana kuhusu signings. Neno mmepigwa hapa, mmepata mtu. Sasa tayari mfano kama Simba inao wachezaji, unajua ukishasajiliwa foreigners, mara nyingi lengo sio kwa ajili ya loko, kwa sababu waliopo kina Mzamiru wanao uwezo na kuchukua ubingwa, kina Mudathir, kina Shwaboy wana uwezo kuchukua.
Ni kweli wana uwezo wa kucheza domestic games.
Ukishaleta foreigner unamlipia vibali, unamlipia mshahara in terms of USD, yani fedha za kigeni. Kwa Kwa vyovyote utashi, desire inakuwa ni kufanya vizuri kwenye michuano hii ya CAF. Sasa Simba maana yake hapa Yanga unaonyesha vidole, unaona Akpan amesajili, mwisho wake amemtoa, ameenda F, Okwa, Sawadogo ndo huyo amliziki naye, Okra atajwi hata katika kikosi cha kutajwa tajwa japo mwanzo alianza vizuri.
Kwa
Kwa hiyo vidole vinakuwa vingi sasa, na wao watakuwa wanasubiri sasa. Na nyinyi pia mmepigwa fulani na fulani na fulani, yani likitokea la kutokea. Kwa hiyo mambo haya nayo yana chagizo lake, ijapokuwa kwenye kucheza pale hapa ni issue za kiufundi. Kocha Nabi kwa vyovyote mengi haya tunayojadili nje ya uwanja hana nafasi sana katika decision zake za kiufundi, isipokuwa kwa wachezaji wanakuwa na dhamana. Kwa mfano walivyochukua sijui Dabi na TP Mazembe. TP Mazembe yenyewe wanaijua. TP Mazembe na wachezaji, kwa mfano unamtaja Ismaili Abdul Ganiu, wamemtoa Ghana. Kipa yule Nasis Nhendi ni Mkameruni.
Mkameruni
Unakuja na kutajia Alex Ngonga Mzambia, nakuja na kutajia Jiroi Chimwemwe Mzimbabwe. Yaani kama unavyoona mixer ya Yanga ndivyo na TP Mazembe. Matimu makubwa yana collect vipaji kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa haraka haraka unasema Kongo, lakini nenda kwenye timu yenyewe ina mchanganyiko.
na mchanganyiko.
Kama hivyo unavyosema Tanzania, lakini nenda unakuta kuna Wakongo, kuna Burkinabe, kuna Mali, kuna Tanzania. Ni mchanganyiko.
Mbwaduke, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi, mimi nataka mnitajie kila mmoja kwa kile ambacho atakachoona kinaweza kikatufaa leo kwa Yanga waweze kupata ushindi.
Yeah.
Kikosi. Hebu Mbwaduke, tupangie lineup yako. Tupangie au tuna hofu tunaweza tuka preempt vitu. Matokeo yake kikosi kikitoka vile vile tukasema ah, bwana Mbwaduke alishapitishiwa kikosi, au watu wakasema ah, kikosi kimepangwa kwa sababu fulani alitaka hicho.
Uzuri wake Bwana Moze, kikosi cha Yanga mtu yoyote anayefuatilia soka kwa asilimia karibu 80 unakuwa umepatia. Yaani cha Yanga, yani hata ukikaa hivi unajua Djigui Diarra kama haumwi, utaachaje kumchezesha kipa ambaye ana clean sheet chache, kipa wa kisasa
Ana clean sheet nyingi.
I mean mwenye clean sheet nyingi, sorry. Nimeongea kinyume. Mwenye clean sheet 13, lakini yeye Yanga ikianza tu kucheza pale inasababisha Yanga ianze na wachezaji 11.
Naam.
Unajua mifumo inavyoanza katika timu siku zote mifumo wachezaji ni 10 10 10, 4 4 2, 4 2 3 1, 4 3 3, hao ni wachezaji 10. Lakini Yanga wana advantage, wakianza wanaanza 11. Kwa sababu kipa yule ni sehemu ya wachezaji wa safu ya ulinzi.
Ni sehemu ya
Kwa hiyo lazima utampanga.
haya bwana.
Ukiyataja hapa huku utakuja Lomalisa unaona
Bwana Mbwaduke, hutaki kututajia kikosi bwana wewe.
sitaki.
Clecence, nilimuuliza Ali Kamwe hapa. Mimi nakuuliza tu kiuchokozi. Wala sitaki maelezo. Mimi nataka unijibu tu ndio ama hapana. Una miss Feitoto?
Sana.
Yes. Moza namuongezea na takwimu hapo ya kusema kwa nini sana. Umesikia Moza? Sama namuongezea tu kwa nini sana.
Kwa kumalizia Mbwaduke.
Feitoto mpaka sasa ndio mchezaji anayeongoza, kuna kitu kinaitwa shooting accuracy. Japokuwa hayupo sasa hivi.
Sawa.
Mechi ya mwisho alicheza ya 15. Kupiga mashuti kulenga lango ligi nzima. Yeye ndo namba 1 mpaka hapa tunapozungumza. Kapiga mashuti 24, 16 on target. Sizungumzii mabao kwa sababu mabao anayo 6, assist 2. Kwa hiyo shooting accuracy yake, yani mashuti anayopiga yalenge lango. Hapa watazamaji wako wanielewe vizuri, ni asilimia 66.6666 ambayo ni asilimia 67. Anayemfuatia unamkuta John Bocco kwa sababu amepiga mashuti 29, 18 on target. Sisemi mabao, nazungumzia mashuti kulenga lango. Ndibazonkiza Mayele. Kwa hiyo mtu kama huyu anahitajika sana kwa second ball.
Na hilo, yani hilo naliona tu Clecence namna alivyolipokea.
Wakimalizana naye ni addition nzuri.
Baliona.
Nasongelya,
Naam.
una miss Feitoto pale?
Vibaya mno.
Vibaya mno.
Kama alivyosema statistics.
Sitaki takwimu zozote.
Lakini
Jibu tu swali ndio. Mbwaduke, sitaki takwimu zozote. Una miss Feitoto?
Kwenye Yanga anamisiwa, yes.
Ah, usiniambie mimi nakuuliza una miss Feitoto?
Yes.
Haya bwana.
Hivyo ndivyo ambavyo hii leo tunahitimisha Sports AM kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa wa Kombe la Shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans hii leo watakuwa wenyeji dhidi ya TP Englebert Mazembe kuanzia majira ya saa 1 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huu utakuwa mubashara kupitia katika chaneli ya ZBC2. Nilikuwa niko naye hapa Ramadhani Mbwaduke, Clecence Kunambi pamoja naye Nasongelya Kilyinga, tukiangalia kiufundi michezo hiyo, hususan mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Raja Casablanca na mchezo wa leo huo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Tukutane tena Jumapili ijayo, Mungu akipenda. Mimi ni Moses Mohamed.